Porini huko, usitoke, usiuze, usinunue. Ukikutwa we limekwisha. Uchague ufe na njaa, maiti tuikute ndani, au ufe barabarani ukiwa unaenda kutafuta riziki za watoto wako. Sasa tunaona leo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, majeshi yetu yanashiriki shughuli za maendeleo, kujenga miradi mbalimbali, ni kwa sababu kuna amani. Kwa hiyo gharama tungetumia hizo labda kutafuta wajenzi wa miradi mikubwa, sasa wanafanya wanajeshi wetu, askari wetu. Kwa hiyo tunaokoa fedha nyingi. Lakini fedha zinazotumika kwenye miradi ya maendeleo unayoisikia, tungenunua mabomu, mizinga, risasi, mabunduki ya kila aina, vifaru, kuhakikisha tunaenda kupambana na walioleta vurugu za amani. Sasa fedha zile serikali ndio maana inapeleka kwenye miradi mikubwa ya kuhakikisha tunaondokana na umaskini na tunanufaisha Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ukisikia tunajenga barabara, tunajenga miradi mikubwa ya treni, tunajenga mabwawa makubwa ya umeme, tunakuwa na miradi mingi mizuri na tunaanzisha na wilaya, tunaongeza huduma kwa wananchi, tunasogeza karibu. Mapesa haya ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli anasema tuna fedha na nchi ni tajiri, ni kwa vile kuna amani. Amani ikikosekana, bora nchi iwe maskini tule nyasi, lakini tukanunua mabomu na vifaa. Sasa ndio maana nimesema gharama ya kulinda amani inawezekana ni kubwa ukiipima, lakini huwezi ukalinganisha na gharama kubwa itakayotokea amani ikipotea. Nimesema hilo na mimi niliongezee. Lakini kupitia serikali ya awamu ya 5 ambayo imemaliza muda wake, tumeyaona kwa dhahiri mahusiano makubwa kati ya viongozi wa dini na serikali yao. Na wenzangu hapa wameongea, viongozi wenzangu, kwamba unapopata kiongozi wa juu ana maono na kuchanganua hili jambo liwe la kiimani na tushirikiane na wenzetu, tunapata utengamano na umoja wa kitaifa. Na mimi naweza nikashuhudia kwamba ndani ya nchi yetu hakuna kipindi ambapo nchi imepitia kwenye vipindi vigumu kama serikali ya awamu ya 5. Sawa jamani? Kama vita za wawekezaji wanaiba rasilimali za nchi, nyie wenyewe mlikuwa mnamuona baba lao wanavyopambana, si ndio jamani? Kafukuza watu, kafanya nini? Yote ile anatetea wanyonge. Amekung'uta mpaka pesa za tasafu zile za wale maskini, akapitia mmoja mmoja, ambaye hana sifa ondolewe, mwenye sifa ndo apewe. Vita ya kutoa tonge la mtu mdomoni sio kazi ndogo. Lakini pamoja na kupitia kipindi kigumu hicho cha kuimarisha uchumi wa nchi, tumepata magonjwa ya dunia ya korona. Zamani wenye pesa wakiugua wanaenda Ulaya, lakini korona ikikupata hapo hapo, kama uko mwongozo wewe na mwongozo na shehe wako, si ndio jamani? Lakini ni kiongozi wa kipekee, pamoja ana majeshi, ana wataalamu na wanasayansi na madaktari, na amejenga mahospitali kibao. Hakuna kiongozi wa Tanzania ambaye amejenga hospitali nyingi kwa kiwango hichi kama Magufuli. Lakini la korona lilivyokuja, alinyanyua mikono juu akasema, jamani, shusheni majeshi chini, shusheni silaha chini, madaktari sasa basi, na hizo maski hatutaki tena, barakoa. Sasa ni waombe, fungueni misikiti na makanisa wakasali watu. Angekuwa kiongozi wa kujikweza, kiongozi anayekumbatia mamlaka yake, madaraka yake. Kiongozi ni mtu jemadari. Unapoona jemadari ananyanyua mikono juu anasema hili sasa twendeni huko misikitini na makanisani. Ni viongozi wachache. Nyinyi ni mashahidi, huko duniani kuna wengine mpaka leo wanaendelea kupambana. Lakini kwa kutambua, kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu na kuruhusu misikiti na makanisa na kutoa siku 3 za kuomba, na tulivyopata mafanikio akatoa siku 3 za kushukuru. Sawa jamani? Hao ndio viongozi wenye maono. Ameongea kiongozi mmoja hapa kwamba hata aliyoyafanya tunajiuliza kawezaje. Inawezekana yeye na Mwenyezi Mungu na matatizo ya wananchi anavyoyaona, basi Mwenyezi Mungu anampa heri na wepesi. Hakuna jambo lisiloshindikana kwa Mwenyezi Mungu, si ndio jamani?
Kwa hiyo pamoja na nchi kupitia kwenye wakati mgumu, lakini nataka niwaambie changamoto zote hizi zimetuimarisha kama Watanzania na zimetufanya tumekuwa na umoja wa kitaifa kushinda kipindi chochote cha Tanzania hii. Sawa jamani? Ni kipindi pekee ambapo unaona viongozi wa madhehebu ya dini yote wanakaa hivi. Wanasema hili swala ni la kidunia, la kiafya, na nyinyi sasa mshiriki. Serikali, dola, wataalamu, wanasayansi, haiwezekani shehe, fungueni misikiti. Kwa hiyo niseme pamoja na changamoto hizi tumeziweza na zimetuunganisha kwenye umoja wa kitaifa. Tuko kama nchi, kama taifa moja. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi ya viongozi wa dini wanayoifanya. Lakini kipekee kabisa na mimi niongee kwenye masuala ya uchaguzi mkuu. Itafanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mwenyezi Mungu akijalia, siku ya Jumatano, kila mwenye haki ya kupiga kura, kila mwenye haki ya kwenda kuchaguliwa atapata fursa hiyo. Niwaombe wote wale wenye sifa wakapige kura. Hakuna jambo baya sana ambalo tunaweza kulifanya tukiacha kwenda kupiga kura. Sasa ni zamu yetu wa Tanzania tukaamue tunataka Tanzania ya aina gani. Tukaangalie tunataka kiongozi wa aina gani. Kiongozi anayetuvusha, kiongozi anayetuunganisha, kiongozi anayeleta matumaini kwa Watanzania. Ndio siku hiyo ya tarehe 10 na tarehe 28 mwezi wa 11. Sawa jamani? Mwezi wa 10. Sawa jamani? Kwa hiyo niwaombe sana tarehe 28 mwezi wa 10 tuende wote tukapige kura. Sawa jamani? Kwa sababu sasa mamlaka inarudi kwenu wananchi. Kachague diwani. Na mimi hapa nasema kuna wimbo kule kwetu Morogoro Waluguru tunaimba, ukipenda boga penda na nini? Sasa wewe penda boga maua kata. Sawa jamani? Utaona joto ya jiwe, utaishia boga hilo hilo ulokula moja. Sawa jamani? Ukimpenda Magufuli, penda na maboga yake na maua yake. Sawa jamani? Kuna raha yake. Swala la demokrasia lina gharama. Kila unachotaka kufanya kwenye nchi lazima kipitie kwenye mikutano. Kama sio mkutano wa wananchi, mkutano wa kijiji. Kama sio mkutano wa kijiji, baraza la madiwani. Kama sio baraza la madiwani, bungeni. Kwa hiyo utamtengeneza rais unayempenda. Kwa vile huku umevuruga, kila analolishusha huko wenzio wanapiga kura hawataki. Balaa ndo litakapoanzia. Sawa jamani? Na mmepata mifano mizuri. Swala la corona mliona wenyewe huko bungeni. Wengine wakatoka, wakajifungia, wakatukana, wakaungana na wanaungana huko duniani, lakini kwa sababu kwa wingi waliobaki wakasimamia maamuzi. Sawa jamani? Kwa hiyo kafanyeni maamuzi mazuri ikifika tarehe 28 mwezi wa 10. Na mimi ninaamini tutafanya vizuri. Na ameongea mwanasheria wetu hapa. Sheria ya uchaguzi na kanuni za uchaguzi ni kwa mujibu wa katiba ya nchi. Ila niwakumbushe, kutekelezwa kwa sheria ya uchaguzi hakuzifanyi sheria zingine zife. Sawa jamani? Kwa hiyo ukiona mtu anapanda jukwani anatukana, basi ndio zile busara za Suleimani aliyeomba hekima, ananyamaza. Hakuna mtu anayeruhusiwa atumie sheria ya uchaguzi alafu sheria zingine hazitaki. Sheria ya uchaguzi itatekelezeka, kanuni za uchaguzi zitatekelezeka. Tumeambiwa hapa jinsi ya kukata rufaa mpaka hatua za kupinga matokeo ya uchaguzi mahakamani. Na Watanzania sisi ni mashahidi. Kuna nafasi nyingi sana za ubunge, za udiwani huko nyuma mahakama ilitengua, si ndio jamani? Kwa hiyo hakuna jipya kwenye hili. Kila mtu ajielekeze vizuri. Tuhakikishe tunazingatia sheria ya uchaguzi, tuhakikishe tunazingatia sheria zingine za nchi. Inapokuwa sheria, hakuna sheria ndogo wala sheria kubwa, zote sheria.
Tukikupata wewe la uchaguzi tunaweka pembeni, tunaendelea na sheria zingine. Sasa niwaombe mkawaeleze wananchi wangu, sheria hizi bado zipo na zinafanya kazi, na kama vyombo vya ulinzi na usalama hakuna kipindi ambacho tunasimamia sheria kama sasa, kwa sababu ili utende haki si lazima usimamie sheria vizuri. Sawa jamani? Kwa hiyo tukumbushane hayo, na niseme kwamba tumejipanga vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya, awe mwanamke mjamzito, awe bibi kizee, awe mgonjwa, mradi hajalazwa hospitalini ametundukiwa madripu, ana uwezo wa kujikimu kutoka nje kuota jua, awe mlemavu, mradi ana sifa ya kupiga kura. Vyombo vya ulinzi na usalama tumejipanga, wote mtapiga kura, hata wale wasiojua kusoma wote tutaandaa utaratibu, na ikiwezekana njoo na mwanao, njoo na jirani yako, njoo na mtu unayempenda akupigie kura, na tutatoa vipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum kama hao. Sawa jamani? Kwa hiyo kila mtu atapiga kura kwa amani na salama.